Ndugu moderator, kuna mambo ambayo yamenifanya nipende kusimama ili kusema, sababu nisipoyafafanua itakuwa sio sahihi. Na hili nimelisema kwa wenzangu mara nyingi sana. Tunasahau utamaduni wetu wa sheria. Nadhani tume legal culture, nadhani tuna shida. Lakini mimi pia ni mmoja wa kulaumiwa. Wenzetu India leo hawaisomi katiba ilivyo, wanasoma commentary. Na sisi utaratibu wetu ni lazima uisome katiba hii na maamuzi ya mahakama za juu, ambayo ni mahakama ya rufani na mahakama kuu. Tafsiri ya mahakama ikitolewa, hiyo ni sehemu ya sheria. Kwa wale ambao mnakumbuka doctrine of a precedent. Sasa tunasoma daima katiba bila kurudi kwenye maamuzi. Na nadhani wakati umefika sasa wa kuandika commentary ya katiba yetu ili watu wapate faida ya utajiri wa maamuzi ya mahakama kuhusu katiba yetu. Na hapa nazungumzia mahakama ya rufani na mahakama kuu. Na mahakama ya rufani imetupa utaratibu wa kusoma na kuitafsiri katiba katika maamuzi yake mbalimbali. Ile kesi ya Butambala alichosema ni Jaji Samatta, unapoisoma na kuitafsiri katiba, principle ya kwanza ni nini? Harmonization. Katiba haigongani na sheria. Unaanza na harmonization. Sasa sitaki kwenda katika kikao hiki nirudie mambo ambayo yangefaa kufundishwa darasani. Harmonization. Huwezi kusema aya moja ya Biblia inagongana na aya nyingine ya Biblia. Yuko padre hapa, yuko kanoni hapa. Mnarudi kwenye exegesis. Sasa ndio maana nasema nisije hapa. Ndio maana wakati mwingine mimi napata tabu sana na wahubiri anayeshika Biblia anaisoma vilivyo bila kujua. Mmoja anasema Biblia imesema wana wa Israeli walipokuwa na meno meupe. Kumbe kwa lugha ya Kiaramaiki meno meupe ni njaa. Sio kama haya yangu ya dhahabu. Lakini yeye kwa sababu hakusoma taaluma hiyo anaruka tu. Au unasoma kwenye Biblia inasema Sauli alipomkuta Daudi alipokwenda kuhifadhi miguu yake pangoni. Maana ni kwenda haja ndogo kuchimba dawa. Sasa unasema unaona baridi ilikuwa kali, akaona ngoja aende akajihifadhi miguu yake. Kumbe kwa lugha ile maana yake alikwenda kuchimba dawa. Kwa hiyo hata kwenye katiba ni vizuri tukaheshimu, hii ni taaluma. Sasa niseme moja, jina la katiba huru halivunji katiba. Neno kuvunja katiba ni neno zito sana. Unalitumia pale tu linapofifisha haki, sio linapotajirisha haki. Tunatumia kuvunja katiba, kuvunja katiba. It's a serious word. You violate the constitution when you diminish the core values of the constitution, not when you enrich and enhance the values of the constitution. Sasa ukiisoma katiba yetu ibara ya 112, maana jambo hili tulijadili na lilileta Kibamba. Actually aliyefanya tuachane na msimamo wa kwamba jina lina nini ni Kibamba. Na jana nilimwambia mwanafunzi wangu kabisa Ololungumwa, na mimi ndio niliokuwa mlezi wao wa chama cha haki za binadamu hapa. Nikamwambia swala la jina huru limetoka kwenu. Na mimi niseme hapa, Kibamba si mtu mdogo kwetu. Kibamba kuja mbele ya bunge, kamati, kalia na tume huru, lazima uhangaike nalo. Tukasema hebu tuangalie katiba. Tukaenda soma ibara ya 112 ya katiba hii ya mwaka 84. Na leo nimekuja na katiba yenyewe ya mwaka 77. Hii yote ilifutwa na hii yote hii, yote hii mwaka 84 yote hii ilifutwa na hii ikaandikwa upya kuanzia preamble mpaka mwisho. Sasa ukisoma ibara ya 112 ili mjue neno huru halivunji katiba. Na mimi sitaki kusema kwamba eneo hili nimetabahari, hapana. 12 inatamka wazi kabisa. Uniwie radhi kidogo, nimeona haya mengine nitakuja baadaye. Inasema kuhusu tume ya utumishi wa mahakama. Kutakuwa na tume ya ushauri wa uteuzi wa majaji na ajira ya mahakimu wa mahakama za Tanzania bara, ambayo katika katiba hii itaitwa na imewekewa alama za tume ya utumishi wa mahakama. Kwa ina maana tume hii jina lake limekuwa prescribed na Katiba. Twende ibara ya 129. Hatukukaa tu na kukurupuka, tulihangaika nalo sana, sababu tumejifunza kuna watu na hasa wenye ushawishi mkubwa kama Kibamba, huwezi kuwapuuza. 129. Kutakuwa na tume itakayoitwa Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora. Njoo 74, principle ya harmonization ya Samatta. Na Kambole, wewe na mimi, hili ni eneo tumetabahari. Twende 74. Sababu ilikuwa lazima tu accommodate. Na kama accommodation ni weakness, inaniumiza sana. Accommodation hiyo tukaenda kwenye 74. Na sitaki leo kumtaja kaka yangu Chenge, lakini yuko hapa. Ametufundisha sisi ili tuyaseme. Hii inasema kutakuwa na tume huru kutakuwa na tume ya uchaguzi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Haisemi kutakuwa na tume itakayoitwa. Mmeona tofauti ya zile mbili na hii? Nauliza, mmeona tofauti ya zile mbili na hii? Ndio. Hii haikusema itakayoitwa. Maana yake nini katika kunga za tafsiri katiba, canons of constitutional interpretation? Inakupa wewe uhuru wa kuipa hilo jina. Yeye alitaka itwe tume ya uhuru na nini, mipaka, boundaries. Tukasema Kibamba naye anawapenda sana Wakenya bila kujua na wao wana mambo ya hovyo mengi. Nadhani naeleweka. Na ukija humu ndani, rudi toka katiba ya mwaka 62 inasema tume hii itakuwa huru na haitaingiliwa au kupewa maagizo na mtu yoyote. Katiba ya mwaka 62, katiba ya mwaka 65, katiba ya mwaka 77 na marekebisho yote yaliyopo. Na mimi nikusihini sana ndugu zangu, hakuna wakati ambapo unaomba hekima na busara ya Mwenyezi Mungu kama pale unapokuwa umeumia sana. Ukiwa umeumia sana, omba hekima na busara ya Mwenyezi Mungu ili ikuvushe hasira na hamaki yako iwe inayojenga. Taifa lolote lile limepita, hakuna taifa. Mimi huwa sipendi kusema Waingereza, na kwa sababu watu wanarekodi na nilikuwa waziri wa mambo ya nje nitaliacha hilo, lakini ningewaambia fupi tu. Mimi Waingereza na waheshimu sana. Hakuna watu wanaoheshimu mila zao ambazo mbele ya watu wote ni za hovyo kama Waingereza. Ona walivyomzika malkia wao, mpaka mbuzi amepelekwa kumheshimu. Sisi ungefanya hivyo ungeambiwa huyo analoga. Na ndicho kimewafanya Waingereza kuwa na nguvu kubwa duniani, kuheshimu mambo yao ya kijinga kwa watu wengine, lakini yanayowatanabahisha kama Waingereza. Ndio maana leo wanatawala kwa lugha. Lugha kubwa ya watu wengi ni Kimandarini, lakini wote Kiingereza. Pili, sisi wote hapa kasoro mimi, utasikia huyu Arsenal, huyu Manchester United, huyu Chelsea, lakini nguvu yao inatokana na kuheshimu mambo yao na mila zao za ovyo. Wewe chukua haya majoho wanaoyavaa, ukiyatazama hayana maana. Sasa ninachotaka kusema ni kwamba tulitafasiri hili la jina tulitafakari sana, hatukukurupuka tukuweka huru, na tukajiridhisha kwamba ukisoma ibara ya 74 haikutamka jina, ingetamka tusingefanya hivyo. Lakini pili, msigeuke leo, don't be wise after the event. Huyu Kibamba na watu ambao mimi nisifiche, sijaruhusiwa kusema, lakini tuliwasikiliza kwa makini sana. Mmoja wapo ni huyu, na sema mraga, unaitwa mragabishi. Sasa mragabishi lazima, halafu ni mragamishi, halafu mnyarukolo. Kwa hiyo nilitaka niliweke hilo tulijue.
Katiba hii haizuii tume hii kusimamia uchaguzi wa sheria. Ndugu zangu, kuandika sheria ni taaluma. Sio kila mwanasheria ni mwandishi wa sheria, inasomewa. Na utaratibu wa kutunga sheria, style hazifanani. Ziko kubwa duniani mbili, style ya Thornton na style ya Crabe. Na Thornton ndio alikuwa mwandishi wa sheria hapa Tanzania. Sijui kama kakangu Chenge ulimkuta au alishaondoka. Thornton ndio alishaondoka akarudi Australia. Thornton alitusaidia. So, Thornton anatufundisha, inaitwa in-house style. Tuepuke kuwa prescriptive tunapotunga sheria kuu. Ukisha kuwa prescriptive unajinyima flexibility wapi? Kwenye kanuni na kwenye maamuzi ya mahakama za juu. Crabe yule Mgana on the opposite, kwa sababu yeye hamwamini kila mtu, anataka kuwa prescriptive. Matokeo yake nini? Unaifanya mahakama ikose uwezo wa kutafsiri. Mimi nina bahati ya kusoma sheria katika mifumo yote miwili, mfumo wa Uingereza na mfumo wa Ulaya. Kule sheria inayohusu mavazi ya jaji inataja mpaka sentimita na inchi. Akiwa ni wa futi 6 avae joho la urefu huu, akiwa ni wa sentimita 7 avae urefu wa joho hii, akiwa mwanamke avae suruali ambayo ina marinda, akiwa mwanaume anaweza kuvaa suruali ambayo haina marinda. Kwa hiyo siko style na mimi huko sitaki kwenda, ila tuepuke kuwa prescriptive na ku over regulate, hasa mambo yanayohusu watu wa kawaida. Niliona nizungumze hilo na mniwe radhi la katiba ili sasa tuje 74 nimalize. Ukisoma 74 kwenye majukumu ya tume, kwenye majukumu ya tume 74(5), na namaliza baada hapo nakaa. Katika kutoa majukumu tulivyofundishwa kutunga, kifungu kidogo cha mwisho katika majukumu yoyote tunakiita omnibus clause. Omnibus ni Kilatini. Omnibus clause. Nyinyi mtasema omnibus clause. Ambacho hicho kila majukumu lazima ukiweke. Na ndio maana hapa kinasema ibara ya majukumu ya tume, ibara ndogo ya 6. E, kutekeleza majukumu mengine yoyote kwa mujibu wa sheria iliyotungwa na bunge. Nashukuru. Nadhani nimeeleweka kwamba hata hii haivunji katiba. Na ingekuwa katiba hii haina omnibus clause, ningesema basi haikutungwa wakati wa Chenge. Na ndio aliye saini nyuma hapa, AJ Chenge, mwanasheria mkuu wa serikali, tarehe 20 Juni 2005. Au kama ni yeye ningesema sijawahi kumwona mzee Chenge anakunywa pombe, labda siku hiyo alikunywa pombe. Lazima uweke omnibus clause kwenye majukumu ya chombo chochote kile. Basi mniwie radhi kwa kusema mengi yasiyokuwa na faida, lakini niliona nizungumze haya tu. Haya mengine ya sheria hii, sheria hii model law nasikiliza na mimi najifunza.
Asante Profesa.
Asante sana.